Mbunge ahamasisha sensa msibani. Hiyo ndo headline ambayo tuko nayo leo kwenye review magazeti yetu kama story ya kwanza kwenye BT. Mbunge ahamasisha sensa msibani. Kwani kuna tatizo kuhamasisha sensa msibani?
Na mimi ndo swali nilikuwa nataka kukuuliza wewe.
Mhm.
Hilo ndo swali.
Lakini yani unaanzaje yani ndugu wafiwa
Naam.
Unajua kuna ile unatoa kwanza salamu za pole, lakini baadaye unawakumbusha bwana wananchi ya wananchi, ndugu wananchi, sasa hivi tunaelekea kwenye sensa ya watu na makazi.
Unachomekea kidogo. Yeah.
Kwa hiyo
wakati marehemu amelala kwenye jeneza lake pale.
hiyo salamu inatolewa mwishoni.
Sasa Eugene hapo hujatuambia kwamba hivi tayari walikuwa wameshaenda kumstiri ndo amerudi pale kwa ajili ya wanahitaji nini zile ya risala pengine kama
Bado nani risala zile sijui.
Mm.
pale mimi sina hofu naye.
Hapana bana, jeneza mimi nilikuwa naliona liko yani.
Liko pale mbele.
Mbunge wa jimbo la Rorya Jafari Chege ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa wilaya hiyo ya Rorya wamehamasisha yani nafikiri mbunge pamoja na mkuu wa wilaya wamehamasisha wananchi wa jimbo la Rorya mkoani Mara kujitokeza kuhesabiwa ifikapo tarehe 23 Agosti. Uhamasishaji huo umefanyika wakati wa kuaga mwili wa aliyekuwa mke wa saba wa chifu wa Jario Bi Hilda Odemba aliyezikwa katika kijiji cha Rabuor.
Yawezekana kuwa mwanzoni walishapanga utaratibu wao kwamba kila tukio, hata iwe msibani, kwenye harusi, lazima tuhamasishe watu kuhusiana na kuelekea kwa zoezi la sensa ya watu na makazi.
Ya, huwezi kujua hiyo nani point pengine kwenye kamati zao zile za uongozi wamesema bwana, hapa tunapita nyumba kwa nyumba, mkutano kwa tukikuta watu watano tu wamesimama na sisi tunasimama hapo hapo tunaambia kuhusiana na masuala ya sensa.
Huwezi jua. Eh. Mm. Mm. Yeah.
Ya, huwezi kujua.
Unajua kuna baadhi ya ndugu wanakuaga na hasira sana kwenye misiba yao. Sijui nitolee mfano kabila gani sasa, ijapokuwa tutaleta issue za ukabila hapa, ijapokuwa kama imetokea basi ni vyema pia kuhimiza hivyo, na kama ndugu ameona ni sawa, mimi naona ni sawa pia.
Ya. Ya, kama ndugu yoyote hajaongea hajakasirika, haina shida.
Inaonekana ni sawa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sensa imekaribia, ndugu wa Tanzania, tukahesabiwe.
Mm.
Au Osiana, hebu vuta picha, wewe ni mbunge sasa, hebu tupeleke moja kwa moja sasa kwenye kuipromote sensa msibani pale. Mabibi na bwana. Kwanza hii sauti kwanza ya iruhusu. Yaani sauti yenyewe mbona imechangamka?
Sauti hata ziendani na sauti za uongozi, kwa sababu kwa namna ambavyo wao wanavyowasilisha na
Ndo.
Hebu msikilizeni mbunge kwanza.
wanavyohamasisha. Sawa, tumsikilize.
Huyu hapa.
Zangu nichukue nafasi kuwaomba nyote kwa pamoja tuliokusanyika hapa, pamoja na kwamba leo tupo kwa ajili ya kumsindikiza bibi yetu, lakini tutambue kwamba mwaka huu ni mwaka ambao tuna zoezi la sensa. Ni zoezi ambalo linaendeshwa kitaifa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni awamu ya 6. Kama mnatambua, awamu ya kwanza ilikuwa ni mwaka 67, ikafanyika 78, ikafanyika 88, ikafanyika 2002, ikafanyika 2012 na sasa inakwenda kufanyika 2022. Lengo la sensa, ndugu zangu mliokusanyika hapa na ndugu zangu wana Rorya, lina umuhimu mkubwa sana katika uchumi wa kwetu sisi kama wana Rorya na nchi nzima kwa ujumla wake.
BT Busy Traffic.